Wengi huwa wanajiuliza LavaLava ni msanii wa WCB au ni mwanafamilia wa WCB, au ni maswali ya mashabiki wengi sana ambao wanakuwa wanauliza kuhusiana na kile ambacho kinaonekana. Lakini pia unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment hapo, toka umeanza kumsikiliza na kumtizama LavaLava, ni nyimbo gani hasa unaipenda kutoka kwa LavaLava? Lakini pia unaweza ukaniambia LavaLava kwako wewe ni msanii wa aina gani? Kwa upande wangu mimi ni bonge moja la msanii ambaye anafanya vizuri, anaimba vizuri, ukisikiliza mashairi yake kiukweli ni msanii ambaye anafanya vizuri. Niambie kwenye sehemu ya comment nyimbo ipi ya LavaLava ambayo wewe unaipenda. So LavaLava baada ya ukimya mrefu sana, amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana, na wengi pia wakawa wanajiuliza labda LavaLava ameondoka kwenye lebo ya WCB, lakini kwa sababu pia tulikuwa tunamuona kwenye shughuli mbalimbali za WCB, wengi wakawa wanatamani kufahamu LavaLava anafanya nini. Kiukweli LavaLava bado ni msanii wa WCB na sidhani kama anaweza kaondoka. Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakisema LavaLava ni mwanafamilia, hiyo kauli sio nzuri, kwa sababu LavaLava ni msanii ambaye kuna watu wanampenda na kuna watu wanamfuatilia sana sana sana. Hasa LavaLava baada ya ukimya mrefu ameamua kurudi tena. Sasa sijui kulikuwa kuna vitu gani ambavyo vinamkwamisha yeye kufanya muziki na vitu kama hivyo. Amesema sasa kwa sasa ametangaza balaa na amesema kwamba huu ndo muda wake wa kuanza kuachia magoma, yani ni back to back na vitu kama hivyo. Na ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana, nyimbo zake zimekuwa zikipendwa na warembo, lakini pia amekuwa akifanya jambo ambalo akitoa nyimbo ni nyimbo zake ambazo zinaishi sana. So kwangu mimi bado ni msanii ambaye anastahili heshima na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye nafasi yake bado ni kubwa sana pale WCB. Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba LavaLava inabidi labda naye aamue kufanya kazi zake, ajitoe pale WCB. Unahisi LavaLava akijitoa WCB kweli inawezekana gurudumu likaendelea kweli? LavaLava anaweza akafanya? By the way, ni msanii ambaye amekuwa anazungumzwa negative na watu wengi sana, kwa sababu watu wamekuwa wakisema kwamba LavaLava hapewi support kama vile ambavyo wasanii wengine wanapewa support, na LavaLava ni msanii ambaye amekuwa kama mwanafamilia tu, yani ni mwanafamilia kwamba afanye nyimbo asifanye, afanye show asifanye. Lakini pia ukifuatilia promo ambazo amekuwa akizipata LavaLava zinakuwa ni promo za kawaida, umejua zile. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakibeza sana kuhusiana na jinsi ambavyo support ya LavaLava ambavyo inapatikana pale kwenye label ya WCB. Huenda mikataba pia inaruhusu LavaLava asipewe hiyo support. Unajua sometimes unaweza kukuta mtu yuko pale, bana mimi naomba niwe chini ya lebo yenu, lakini niwepo tu, yani kwamba watu wafahamu niko chini ya lebo yenu, lakini kila kitu utajishughulikia mwenyewe. Kuna makubaliano kama hayo. Mwingine anaweza akaenda pale akasema bana mimi naomba tu, yani mnitamke tu kwamba ni msanii wa lebo hii. Kwa hiyo ni makubaliano tu ambayo watu huwa wanakubaliana ili kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo LavaLava ni mmoja kati ya msanii ambaye wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hapati support na vitu kama hivyo, lakini ni msanii ambaye yupo kwenye lebo ya WCB na kwenye bio yake pale ameandika sign under WCB record label. Kwa hiyo ni mmoja kati ya msanii ambaye anafahamika, yuko pale, ingawa kiukweli support ambayo wengi wanatamani kuiona kwa LavaLava kama vile ambavyo tunaona kwa Zuchu, kwa Mbosso, unajua imekuwa ni finyu sana. Yani hata ukisikia show za LavaLava, niambie umesikia show ngapi za LavaLava? Yani zinakuwa ni show ambazo ukisikia labda ni show fulani ya sikukuu na vitu kama hivyo. Yani show ile ambayo unaweza kusikia LavaLava ni Mwanza, unajua au LavaLava anaenda kufanya performance sehemu fulani, unajua nje ya nchi na vitu hata Kenya hapo na vitu kama vile, show ikatikisa kama vile ambavyo tunamuona labda Rayvanny akifanya au Mbosso akifanya, kidogo inakuwa ngumu sana. So ni msanii ambaye yupo na yupo WCB, lakini pia ametangaza kwamba kwa sasa ataachia ngoma back to back. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia kwenye Instagram yake ya LavaLava, lakini pia YouTube yake channel ya LavaLava, huenda mtaona mengi zaidi. Nikukumbushe kusubscribe for more updates.